Sasa hivi ukionekana unapinga ushoga unawekewa doti, unawekewa doti. Nyinyi mashekhe, pazeni sauti. Tanzania katika eneo la ushoga na mmomonyoko wa maadili inatutegemea sisi viongozi wa dini. Tusiogope. Sisi tunavyosema kule hawana uwezo wa kusema yale tunayoyasema sisi. Dunia imewakamata, watakuwa wanazunguka tu ufukweni, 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 ufukweni. Mbona uchochoro hapo unazunguka huko tu? Lakini sisi tunazungumza shortcuts. Ushoga ni haramu. Hakuna ndoa ya mwanamme kwa mwanamme wala mwanamke kwa mwanamke. Sasa haya tusitosheke na Ijumaa, yanakatazwa sana, na ndio maana unakuta kwenye maulidi nyingi hivi sasa pia watu wanasilimu, watu wanaacha maovu. Sasa wewe unapofanikisha mchango wako kwa ajili ya jambo hili, umefanikisha jambo kubwa la Mtume Muhammad, kwa sababu watu pale wanaamrishwa mema na wanakatazwa nini? Mabaya. Sasa hili tukiliacha lipotee huko tunakokwenda, maana yake tutakuwa na viongozi mashoga, na tushakuwa nao, tumebakia sisi tu huku. Bali hata sisi qala Allahu Taala pia tunatakiwa tuwe mashoga, imamu awe shoga na maamuma awe shoga, huko tunakokwenda, na lishaingia hivi sasa. Sasa nusura yake nini? Tumkamate Mtume. Mtume tunamkamata wapi? Tumzungumze, kaja na nini Mtume Muhammad? Kwa hiyo leo akitokea mtu kwamba anayasema vibaya maulidi, maulidi ni mkutano, kongamano. Katika nchi hii hakuna kongamano lolote linaloendelea, na kwa kuwa lile kongamano limefungamana na Mungu na Mtume, wewe ukilipiga vita utakufa wewe. Sallallahu alaihi Muhammad. Maulidi ilikuwa inasoma wakati wa wazee wetu wa kina Sheikh Mtoro na kina Sheikh Mnyasi Jumamosi tu, lakini hivi sasa maulidi Jumamosi ratiba imejaa, Jumapili ratiba imejaa, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, wiki nzima. Mimi ukiniuliza hapa sasa hivi, jana tumetoka kule kwa meya mstaafu wa Kinondoni Alhaji Salum Londa, tumekesha. Leo kuna shughuli nyingine, kesho kuna shughuli nyingine, zote za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hizi wala hazina migogoro kama mikutano ya kisiasa, mara ifunguliwe mara huku ni kwa Mtume. Haya ndiyo majukwaa, tumzungumze Mtume, maadili tuyazungumze kule. Jana Mufti kapiga kelele na Sheikh Hamid Jongo, mahusiano mabaya ndani ya ndoa zetu. Yaani tafiti isiyokuwa rasmi inaonesha 70% matatizo yanasababishwa na sisi arrijalu qawwamuna, wanamume ndani ya maisha ya ndoa. Tumekuwa watelekezaji, tumekuwa ni watu ambao hatutoi matunzo, hatutoi huduma, hatuthamini, hatuna muda wa kukaa na watoto. Kwa hiyo jamani, jukwaa hili la maulidi sio jukwaa tu la ovyo ovyo. Mayahudi hawalipendi, wana vibaraka wao ndani ya Uislamu wanawatumia kuyapinga vita haya mambo. Tunaelewana jamani? Kama watu wanavyoipiga vita kunuti. Yaani sisi tuna kunuti katika salatu subhi, kuna watu wanachukia. Kwa nini mna kunuti katika salatu subhi? Mtume alikuwa na kunuti kwenye majanga. Hivi jamani, kipindi cha Mtume na hivi sasa kuna mtu asiyekuwa na majanga jamani? Wanatuambia msikunuti kwa sababu Mtume alikuwa na kunuti kwenye majanga, tena hata katika swala tano. Sasa hivi watu wanachukia swala moja tu, salatu subhi, wakati ilitakiwa wao waimize hivi sasa, jamani, salatu subhi kunuti haitoshi. Sasa hivi kutwa swala tano tufanyeje? Tulete kunuti kwenye kitanda tunacholala, pana majanga pale pale kitandani. Kama mume asiyekuwa na majanga, mke ana nini? Pale pale kitandani. Acha majanga ya kunguni na mambo mengine. Sallu ala Muhammad. Majanga yameanzia hivi sasa kitandani, alafu naharamisha kunuti. Sebuleni kuna majanga. Wewe unakwenda kuswali, una timu ya watoto 18 na wajukuu hawaendi kuswali. Hilo janga sio janga? Unaharamisha vipi kunuti?
Takbir!
Unaikataza vipi kunuti wewe?
Huko nje ukitoka, mtoto wa miezi 2 kabakwa, mtoto wa miezi 3 katupwa chooni, anaokolewa na faya, baba kamchinja mama, mama kamchinja baba. Bado wewe umeshikilia kunuti salatu subhi haifai. Ufai wewe.
طيب.
Hufai wewe. Kama kuna muda kunuti inatakiwa isomwe sana, this time. Muda huu tulete kunuti kila wakati, kwa sababu kunuti ndio fainali ya maombi. Sasa tuna majanga makubwa, Tanzania inafanyiwa fitina kila namna. Tuingie katika vita kuliko Sudani. Wewe unazuia vipi kunuti? Mkutano huu zingekuwa zinaruka huko nje tungekaa hapa? Tanzania inaandamwa, watu wote wanaitazama. Kwa nini Tanzania? Kwa nini Tanzania? Ile nusura tuliyoipata ni kwa sababu ya maulidi ya Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ile nusura iliyotokea Oktoba 29 ni kwa sababu ya kumswalia Mtume. Watu wanajuta kwa nini haikuwa namna kubwa kuliko ni ile, na haitotokea.
Inshallah.
Tukimshika Mtume haitatokea tena janga kama lile. Sasa tunapomuadhimisha Mtume tusirudi nyuma jamani. Vikao vya Mtume ndivyo vinavyoimarisha nyoyo, ndivyo vinavyowajenga watu, mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili. Watu wa Mkuranga, Pwani na Rufiji, kuna janga limeingia linafanyika kwenye harusi za Kiislamu, kwenye ndoa. Bwana harusi akienda kuoa, yanafanyika majambo ya kitaghuti ya kikafiri. Bwana harusi anavurugwa matope, vyakula vinamwagwa, mimea inakatwa, yani inafanyika fujo. Yani mashehe wa wilaya, andikeni barua, andikeni barua. Ili janga balaa siku zote linaondoka kwa nini? Kwa balaa. Msisubiri shekhe wa mkoa kaja mnamsomea risala. Na hayo mambo yanafanyika na hivi sasa yanahamia. Juzi mimi limenitokea ndani ya familia yangu. Mtu kaoa, baada ya hapo kimeingia kikosi dakika 30, vunja antena, vyumba, vitu, wanakuja na maloba ya uchafu, vinyesi, watu wanavurugwa vurugwa. Ushenzi gani huu jamani? Sasa msimwandikie risala shekhe wa wilaya, wala simamieni huko. Hali imekuwa mbaya, tusifanye mambo hayo. Sasa haya maeneo ya kuyasema mbali ya hutuba za Ijumaa, lakini katika viwanja vya Bwana Mtume Muhammad. Kwa sababu gani? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mmekuwa nacho kwa mtume kigezo. Mtume ndiyo kiigizo, kiigizo chema. Leo sisi hata Wakristo wanatushangaa. Zile kosta mnazoziona za akina mama zimekwenda kuoa huko, wanarudi kina mama wametoa madako, madako kwa Kinyandegeleko, kwa Kiswahili matako. Wamefungua madirisha, wametoa makalio nje. Sio ndoa zile za Kikristo, ni Waislamu wale wanaofanya vile. Huwezi ukakuta ndoa ya Mkristo anafanya ushenzi ule. Moja ya majukumu ambayo JUWAKITA mnatakiwa kwenda kuyasimamia ni kuondoa ule Firauni. Yaani unafika mahala kuna ndoa mahala mamoja walipita wale watu wakawa na mikia hata wakatakaza mikwaju wote waliotoa makalio yao nje. Sasa tunakwenda wapi jamani Waislamu? Kina mama wanafanya yale na huku barazani limeingia hilo janga na kupeni. Huku kwetu lipo, Sheikh wa wilaya Kibiti analijua, Rufiji wanajua. Sasa haya mambo ni lazima myaripoti polisi. Linapotokea wahusika wakamatwe, wachukuliwe hatua. Msinyamaze kimya, sio jambo la kumwandikia sheikh wa mkoa wala mufti. Ripotini polisi, hii tabia hatuitaki. Kama bwana harusi ndio chanzo, basi yashughulikiwe. Haiwezekani watu wanakwenda kwa harusi wanamwaga vyakula, fanya fanya fujo, wanachukua kuku za watu. Jamani, huu ndio ujumbe pia kupitia mkutano mkuu. Naomba haya yote tuyazingatie ili tuweze kupata mafanikio katika dini yetu duniani na akhera.
Basi baada ya kusema haya, mhasibu amalizie.